Kumezuka mapigano mapya kati ya vikosi vya Armenia na Azerbaijan leo wakati juhudi za kimataifa zikiendelea kukomesha ghasia hizo zilizoua wanajeshi wapatao 100. Wanajeshi 49 wa Armenia na 50 wa Azerbaijan waliuawa wakati mapigano yalipozuka Jumanne, huku kila upande ukilaumu mwingine kuianzisha. Nchi hizo mbili zimekuwa zikipigana kwa miongo kadhaa juu ya mkoa wa Nagorno-Karabakh ambao unatambuliwa kimataifa kama sehemu ya Azerbaijan, lakini hadi kufikia mwaka 2020 ulikuwa ukidhibitiwa na kuwa na idadi kubwa ya jamii ya Waarmenia. Rais Vladimir Putin, ambaye nchi yake ni mshirika wa Armenia, aliingilia kati kwa mazungumzo ya simu kati yake na Waziri Mkuu wa Armenia Nikol Pashinyan, ambaye walikubaliana juu ya usitishaji wa mapigano. Mapigano ya sasa yanazua wasiwasi wa kutokea vita vingine vikubwa kwenye eneo la muungano wa zamani wa Kisovieti, wakati ambapo Urusi inaendelea na vita vyake nchini Ukraine. Endapo vita kamili kati ya Azerbaijan na Armenia vitazuka, vinaweza kushirikisha Urusi na Uturuki inayoelemea upande wa Azerbaijan, na hivyo kuhatarisha usafirishaji wa mafuta na gesi, kama ambavyo vita vya Urusi na Ukraine vimechafua mfumo wa usambazaji chakula na nishati ulimwenguni.